Mheshimiwa Spika, nitoe rai kwa Watanzania wote bila kujali itikadi za kisiasa, kidini na kikabila kushiriki kikamilifu kutoa maoni ili kuhakikisha uwepo wa dira mpya ya taifa ya maendeleo ambayo ni jumuishi na shirikishi. Aidha, viongozi wa mikoa, wilaya, halmashauri, kata, shehia, mitaa na vijiji na vitongoji vyote wahamasishe na kuelimisha wananchi wanaoishi katika maeneo yao ili washiriki kikamilifu katika kutoa maoni ya dira mpya ya taifa ya maendeleo. Mheshimiwa Spika, vile vile vyombo vya habari vitenge muda wa kuweka kipaumbele katika kuelimisha na kuhamasisha wananchi kupitia kuhusu umuhimu wa kushiriki kikamilifu katika zoezi la utoaji wa maoni. Andaeni vipindi na makala maalum ili kila mwananchi aweze kupata taarifa. Redio na za jamii nazo zihusike kamilifu kuelimisha umma. Mheshimiwa Spika, kadhalika sekta binafsi, asasi za kiraia, makundi maalum kama vile vijana, wanawake, wazee, watu wenye ulemavu na mashirikisho mengine yashirikiane na Tume ya Mipango katika uratibu wa ukusanyaji wa maoni na wanachama wadau ambao pia nao pia wana nafasi kubwa ya kutoa maoni yao. Hii itasaidia kuhakikisha kuwa maoni ya makundi husika yanapokelewa na kujumuishwa katika maandalizi ya dira mpya ya taifa ya maendeleo. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa alikuwa waziri mkuu wa 9 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akipokea nafasi hiyo kutoka kwa Mheshimiwa Frederick Tluway Sumaye. Mheshimiwa Spika, taifa litaendelea kumkumbuka hayati Edward Ngoyai Lowassa kwa rekodi kubwa ya usimamizi wa shughuli za serikali ikiwemo masuala yafuatayo. Mwanzo, moja, kusimamia ujenzi wa shule za sekondari katika kila kata ambao waliwezesha watoto wengi waliofaulu elimu ya msingi kujiunga na elimu ya sekondari. Mbili, kusimamia uamuzi wa kubadili vyuo vya ualimu vya Mkwawa na Chang'ombe ili viwe vyuo vikuu vya ualimu. Tatu, kuruhusu biashara ya pikipiki kubeba abiria, jambo ambalo lilisaidia vijana wengi kupata ajira zao. Nne, kuhimiza ujenzi wa zahanati katika kila kijiji na ujenzi wa vituo vya afya katika kila kata. Tano, ni kusimamia kikamilifu kuanzishwa kwa mpango wa maendeleo ya elimu ya sekondari MES. Sita, ni kuhamasisha jamii ya wafugaji kupenda elimu kwa kuanzisha shule nyingi za sekondari katika maeneo yao wafugaji. Saba, kutilia mkazo swala la elimu na kupiga vita mimba kwa wanafunzi. Nane, ni kusimamia uanzishwaji wa SACCOS hapa nchini. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu Edward Lowassa katika kipindi chake alikuwa ana uwezo mkubwa kufuatilia kwa karibu utendaji wa kazi ndani ya serikali, ukaguzi wa miradi na kutamani kuona matokeo ya papo kwa papo, lakini pia na kuchukua hatua pale ambako kuna ubadhirifu. Mheshimiwa Spika, naomba kuzungumzia maandalizi ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Nitumie fursa hii kuielekeza Ofisi ya Rais TAMISEMI ishirikiane na wadau mbalimbali katika maandalizi ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Wasimamizi wa maboresho ya daftari la mpiga kura wahamasishe umma na kutoa elimu ya mpiga kura kwa makundi yote katika jamii, lengo likiwa ni kuwafikia wananchi wote na wawezesha kuelewa sheria, kanuni na taratibu za mchakato mzima wa uchaguzi, wajibu wao na umuhimu wa kushiriki kwao katika uchaguzi. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa swala la elimu ni muhimu katika kuongeza idadi ya wananchi watakaojiandikisha katika daftari la mpiga kura na hatimaye kuwa na sifa ya kupiga wakati wa uchaguzi, nitumie fursa hii kutoa rai kwa Watanzania wote kushiriki katika hatua hii muhimu. Watanzania wenzangu, jitokezeni kwa wingi katika vituo vitakavyowekwa, jiandikisheni ili msipoteze haki yenu na baadaye muweze kupiga kura.